الله أكبر وأجل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال، اللهم آمين. عباد الله، قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود والنصارى لهم عيدان يحتفلون بهما، فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: قد أبدل الله لكم خيرا منها، عيد الفطر وعيد الأضحى. Mtume alayhi salatu wassalam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi na Manasara wakiwa na idi mbili wakisherehekea idi hizo. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia Waislamu, akawaambia masahaba, akawaambia atba'u ambao ni sisi wafuasi wake, ambia Allah tabaraka wa taala amekupatieni badali ya idi bora kuliko hizo idi mbili walizokuwa nazo Mayahudi na Manasara, ni Eidul Adha na Eidul Fitr, idi ya kuchinja na idi hii ya fitri ambayo kwamba inakuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ha nahnu al-yawm, na sisi hivi leo tuko ndani ya siku kama vile hii tukufu, yaum yu'azzamu fihi sha'airullah, siku ambayo kwamba zasimamishwa na zaenezwa na kutukuzwa alama na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Iduna ahlul Islam, idi yetu sisi Waislam, idu farhin wa sururin wa ta'a, ni idi ya kufurahia na idi ya kufanya ibada na kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Risalati al-yawm, ujumbe wangu wa siku ya leo kwa saimun, waja ambao walifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibadallah almuttaquna as-saimuna fi Ramadhan, wale ambao kwamba walifunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama anavyotuambia mtume wetu alayhi salatu wassalam, lisaimi farhatani, lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbih. Furaha ya kwanza ni pale wakati anafuturu, sawa akawa anafuturu siku ambayo kwamba amefunga, ama siku ya 29 kakamilisha, ama 30 akafungua siku hiyo, kwake ni yaumul fitri, na ndio maana idi hii yaitwa Eidul Fitri. Muislamu anakuwa na furaha katika kipindi hiki, lakini kadhalika ana furaha akiwa anakutana na Allah tabaraka wa taala. Furaha ya kwanza ameipata baada ya kufunga, na furaha ya pili ambayo kwamba ndiyo tutaizungumzia, wa farhatun inda liqa'i rabbi, furaha hii anaipata akitimiza mambo haya ambayo kwamba twaenda kuyataja. Ni wakati gani binadamu na wakati gani mfungaji atakuwa na furaha pale akiwa anakutana na Mola wake yaum alqiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, sababu ya kwanza ambayo inampatia saim, mfungaji, furaha pale atapokutana na Mola wake, an yukhlisa at-tauhid.
An yuwahhid Allah tabaraka wa taala. Kama wataka kukutana na Allah tabaraka wa taala ukiwa na furaha na ufurahie kukutana na Mola wako jalla jalaluhu, jambo la kwanza hakikisha umesimamisha tauhid. Hakikisha umesimamisha tauhid, mpwekeshe Allah tabaraka wa taala katika ibada zako. Sali kwa ajili ya Allah, funga kwa ajili ya Allah, toa sadaka kwa ajili ya Allah, mpwekeshe ibada Allah tabaraka wa taala. Wachana na shirki, wachana na lahun walaha, mambo ambayo kwamba yataporomosha ibada yako na yatasababisha ukutane na Allah tabaraka wa taala ukiwa hauna furaha. Sababu watakaopata furaha yaum alqiyama ni wale ambao kwamba watasamehewa na Allah tabaraka wa taala. Ulaika humul farihun wa ulaika humul faizun. Watakaokutana na Allah tabaraka wa taala khalasu tauhid, wameitakasa tauhidi yake, hawakufanya shirki, hawakwenda kwa waganga, hawakutizamia nyota, hawakupiga ramli, bali walifanya tawakkul kwa Allah tabaraka wa taala, wakarejea katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na hawa muwahidun mafikio yao ni peponi. Ama watakaofanya shirki itakuwa ni sababu ya kukutana na Allah tabaraka wa taala akiwa na hasira nao, na itakuwa ni sababu ya wao kuingia motoni. Allah tabaraka wa taala alimpatia ujumbe mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, amwambia walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa latakunanna min alkhasirin. Tulikupatia mafundisho ya Muhammad na mitume waliokuwa kabla yako ya kwamba lao wangemshirikisha Allah tabaraka wa taala, lao wangefanya shirki, la yahbatanna amaluk, matendo yako yote yataharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni katika watu ambao kwamba wamepata khasara. Wallahi kama utafanya shirki, la faidata fi salatik, la faidata fi saumik, la faidata fi zakatik, hakuna faida ya somo yako, hakuna faida ya zaka yako, hakuna faida ya ibada zako. Na Allah tabaraka wa taala shasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mtu ambaye kwamba atafanya shirki, bali anawasamehe wale ambao kwamba watafanya makosa mengine kinyume na shirki. Sababu ya pili itakayokufanya uwe ni katika watu ambao kwamba watafaulu na watakutana na Allah tabaraka wa taala wakiwa na furaha ni kufanya ibada. Sababu hiyo ndo sababu iliyotufanya tukaletwa duniani. Allah tabaraka wa taala asema wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu mimi. Lidhalika fanya ibada ili ukutane na Allah tabaraka wa taala ukiwa ni farihun, mtu ambaye kwamba una furaha. Hadha sababu thani yuaddika an taltaqiya birabbika wa anta farhan. Sababu ya pili itakayokufanya ukutane na Allah tabaraka wa taala ukiwa una furaha. Katika ibada hapa ndiyo inaonekana, je, wewe ulifunga lillah ama ulifunga kwa ajili ya watu? Katika ibada hapa ndio itaonekana, je, amali zako zimekubaliwa ama hazikukubaliwa. Na miongoni mwa ishara ya mtu kukubaliwa amali zake njema na somo yake ni pale atapokuwa anafanya kheri baada ya Ramadhan. Na hao ndio wacha Mungu wa kweli ambao watadumu na taqwa baada ya Ramadhan. Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, siku moja ajiwa na muombaji akaomba, akampatia sadaqa. Mwanawe alikuwa yuko pembeni, akamwambia taqabbal Allahu minka ya abatah, Allah akutakabalie sadaqa yako ewe babangu. Abdullah bin Umar akamwambia wallahi law alimtu anna Allah taqabbala minni sajdata salah au sadaqata dirhamin lakana almautu ahabba ghaibin ilay. Asema wallahi, majawabu ambayo kwamba aliyatoa baada ya mwanawe kumwambia babangu Allah kutakabalia sadaka yako, akamwambia lau ningefahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenipokelea mimi sajida moja ama amepokea sadaka yangu moja, basi mauti kwangu yangekuwa ni kitu ambacho kwamba anakipenda sana. Lakini Allah amesema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anatakabali amali za wale ambao kwamba watakuwa ni wacha Mungu. Sasa hal anta minal muttaqin, je, wewe ni katika wacha Mungu ambao kwamba watakubaliwa amali zao na watakutana na Allah wakiwa na furaha? Dumu na ibada. Sababu ya tatu ambayo itakuwa ni sababu ya mwisho ni husnul khuluq, kulazimiana na tabia njema. Ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zitakufanya wewe ukutane na Allah tabaraka wa taala ukiwa na furaha. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam kama anavyosema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili nije nikamilishe tabia njema. Ayuha almuslimuna ibadallah, risala za mwisho, ikiwa leo tupo katika siku ya Eid, tuchunge mipaka ya Allah tabaraka wa taala, tusimasi Allah tabaraka wa taala katika siku ya Eid, tusifanye mambo ambayo kwamba yatamchukiza Allah tabaraka wa taala. Fataghayyara sururana karahia, furaha yetu ikawa ni karaha na tukamchukiza Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiwa tufurahia furaha za Eid, tukumbuke ndugu zetu ambao kwamba ni maskini na watu ambao kwamba ni mayatima na wajane, nao kadhalika tuwashirikishe katika furaha zetu. As-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahid fi sabilillah, mtu ambaye kwamba anakidhi haja za maskini na mayatima na wajane, huyu atakuwa ni kama vile mujahid fi sabilillah. Muda kadhalika tufurahia, tuwakumbuke ndugu zetu walioko Palestine ambao kwamba hali yao ni mbaya. Sisi leo tufurahia, lakin hum fi ta'ab wal mashaqqa, wao wako katika tabu na mashaka. Tusiwasahau bisalih duaina, tuwaombee Allah tabaraka wa taala an yufarrija hammahum wa an yunaffisa karbahum. Allah tabaraka wa taala awafariji na Allah tabaraka wa taala awapatie furaha, na tuamini furaha kama si duniani Allah tabaraka wa taala amewaandalia. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wataenda kwa Allah tabaraka wa taala wakiwa wanafurahia. Mwisho sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, yawm al-Eid alikuwa akimaliza khutba anawageukia wanawake na wasichana wa Kiislamu na banati wa Kiislamu na kuwapatia ujumbe maalumu kwa ajili ya wanawake. Na huo ujumbe tutautoa madamu spika za sikika, na waume kadhalika ndio wazazi na ndio wame na ndio wasimamizi wasikie ujumbe huu. Wanawake wa Kiislamu, sikizeni haya maneno ambayo tuenda kuwaambia. Mtume wetu alayhi salatu wassalam ameweka dau kubwa sana na jepesi kwa mwanamke kuingia peponi. Amemwekea masharti na amemwekea sababu ambao lao wakazitimiza, sayadkhulu aljanna, ataingia peponi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljanna min ayi abwabi aljannati shi't. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, mwanamke anaposwali sala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akamheshimu mume wake, akahifadhi tupu yake, asifanye machafu, huyu mtu ataingia peponi na ataambiwa ingia peponi mlango wowote ambao kwamba utautaka. Lakini ukikamilisha haya mambo, jambo la kwanza, fanya ibada, swali. Jiulize wewe mwanamke wa Kiislamu, je, katika nyumba yako waswali? Kama uswali, pepo na wewe sahau. Mtume alayhi salatu wassalamu amesema ukiswali utaingia peponi, manake kama uswali utaingia motoni. Simamisheni ibada enyi wanawake wa Kiislamu. Nyinyi ni sababu ya mafanikio na ni sababu ya mabadiliko katika familia. Lau mwanamke wa Kiislamu ataswali na akalazimiana na ibada, basi nyumba hiyo lazima itasimama kheri ndani yake. Sababu kuna mwanamke Abida taqiya, mwanamke ambaye kwamba anafanya ibada, mwanamke ambaye kwamba ni mcha Mungu. Lakini kama mwanamke hufanyi ibada nyumbani, itakuwa ni sababu ya kuporomoka mambo yote haya ambayo kwamba tumeyataja. Kadhalika funga mwezi wa Ramadhan, funga ayyamul bidh, masiku meupe, funga Jumatatu ya Alhamis, funga saumu utazoweza ili uhakikishe kwamba wapata saada hii na kuingia peponi. Kadhalika mheshimu mumeo. Katika vilio vya leo imekuwa wanawake majumbani kama vile wao ndo waume. Waume waburuzwa majumbani, hawaheshimiwi, hawapewi nafasi zao. Wanawake wamejisahau, pengine sababu wana kazi, pengine sababu wana kadhaa, pengine sababu wana kadhaa, akamdharau mume wake. Jua pepo yako iko chini yake. Mtume asema, law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahada la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha, leo ningekuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie mtu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lidhalika, jua pepo yako iko katika taa ya mume wako. Ukitaka kujua kama wewe ni mwema na kuwa utaingia peponi, jipime. Je, wewe wamtii mume wako? Kadhalika jambo la mwisho Mtume akasema wahafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake asifanye machafu. Na katika kuhifadhi tupu yako kuna mambo ambayo kwamba waanza nayo, miongoni mwayo ni stara. Ukijistiri wewe mwanamke, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, itakuwa ni sababu ya kujulikaniwa usiudhiwe. Mtu asipokuudhi, asipokusumbua, itakuwa ni sababu ya wewe kujihifadhi. Lidhalika hifdhi hii ya farj ianzie kwanza katika stara yako na muamala wako na watu. Isiwe wewe ni karibu na vidume, isiwe wewe ni kadhaa, isiwe wewe ni kadhaa, itakuwa ni sababu ya kukosa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Haya mambo yachungeni sana wanawake wa Kiislamu, na wewe baba nyumbani hakikisha unayasimamia haya mambo ili sote turudie kwa Allah tabaraka wa taala na tupate saada ya kuingia peponi. Na hawa ambao kwamba watasimama na familia zao vyema duniani, wao watakutana na familia zao akhera, na Allah tabaraka wa taala hatawadhulumu. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Wale ambao kwamba wataamini na kufanya matendo mema na kuwafatisha vizazi vao na familia zao mema, Allah tabaraka wa taala atawakutanisha peponi, wala hata wadhulumu. Kila mmoja atakuwa ni rahani kwa yale ambayo kwamba ameyafanya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimin ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.